Kwamba Yanga kwa nafasi ya kwanza mara ya tatu mfululizo, maana yake ameweza kutetea ubingwa kwa miaka au misimu tatu mfululizo. Kwanza sio bahati mbaya. Investment ya Yanga Yanga wafanya uwekezaji mkubwa sana kwenye timu yao na umekuwa ni uwekezaji unaolipa hasa baada ya kipindi cha uongozi huu wa Engineer Hersi na GSM pamoja na makamu wake huyo bwana nani, jina limetoka kidogo.
GSM.
Kwa hivyo utaona uwekezaji wa Yanga ni umekuwa wenye mafanikio na unaolipa, kwa sababu utaona kwanza kipindi cha Nabi mpaka sasa ndani ya miaka mitatu au mpaka minne na karibia, Yanga wamecheza ligi na makocha wawili tu, makocha wawili
Wawili tu, Nasreddine Nabi Mohamed na Miguel Angel Magwembe.
na Miguel Gamondi. Miguel Gamondi msimu wake wa pili, wa kwanza, wa kwanza, yep, wa kwanza.
Huu msimu wake wa kwanza.
Lakini misimu miwili nyuma walikuwa na Nabi ilikuwa na Nabi Mtunisia yule. Kwa hivyo utaona Yanga kikosi chao kimekuwa hakina mabadiliko, yaani kwamba wanachukua anaweka. Na pia kitu kingine kilichosaidia Yanga katika miaka mitatu wamekuwa na maingizo machache kwenye kikosi, yaani kwa maana kwamba wanasema wataalamu, the winning team never change.
Never change.
Kwa hiyo utaona timu ambayo ilikuwa inawapatia matokeo Yanga kwa vipindi vyote hivi wamebadilisha sehemu chache chache, na sio kubadilisha kwa maana kwamba anayeingia nafasi ile, na maana mtu aliondoka ndo akatafutwa mtu mbadala kukaa pale. Utaona tangu kipindi cha Nabi tulikuwa tunazoea kuhudumu Shabal Juma fullback right, si ndio? Akisaidiana na Kibwana. Ameondoka Shabal Juma, amekuja Yao Yao, si ndio? Kwa hiyo maingizo kwenye kikosi cha Yanga ni machache, lakini yenye tija, yana faida kubwa.
Yana faida kubwa. Sawa. Hapo hapo Yanga wamefanikiwa hivyo, Simba wamefeli wapi?
Ha. Simba ambao ni wapinzani wakubwa kwa Yanga kwenye harakati za kiubingwa na kwenye fan base tu kiujumla. Simba walipofeli, inawezekana nani mtazamaji wetu ama msikilizaji wetu akichukulia kwenye engo ya ushabiki anaweza akalaumu sana katika mazingira ambayo pengine sio sahihi sana, lakini tukija kwenye engo ya kiufundi, Simba Sports Club tofauti na Yanga, tunaanzia kwenye maingizo ndani ya kikosi. Utaona Januari tu Simba wameweza kuingiza almost wachezaji kama saba, kitu ambacho ni tofauti. Huwezi kutengeneza timu katikati ya msimu. Wamemuingiza Pau Maljome, Babacar Sarr, wamemuingiza Fredi, wamemuingiza Karabaka, wamemuingiza Ayubu Lakred, Ayubu alikuwepo, wamemuingiza Chasambi, wamemuingiza na Edwin Balua.
Freddy Kubla, Ayubu Lakred. Ayubu alikuwepo.
Utaona ndio.
Sasa ametoka kwenu Edwin Balua?
Na sisi kabisa hapa ni nyumbani na wakati mwingine wakifika hapa ni watoto wetu, ni vijana wetu, tumeishi nao, wengine ni watoto kutoka familia za askari, tumeishi nao humu ndani.
Hapa napajua sana Edwin.
Kwa hivyo, lakini kikubwa kabisa na kingine pia unaweza kuona kama Simba na Yanga, Simba kidogo kwenye matumizi sahihi ya sema ni ile sina, kuna wakati walitambulisha mtu anaitwa scout, scout wa official scout wa timu ya Simba wa timu.
Walimtambulisha scout wa timu. Kwa scout maana yake hajafanya kazi yake ndani ya Simba.
Bila shaka kwa sababu kwa jicho la kawaida tu unaweza kuona wameingiza maingizo ya watu ambao pengine viongozi wa Yanga hawakuwa na ufahamu nao kabla, si ndio? Kwa hiyo unakuja unamleta mtu ambaye unataka aingie kwenye kikosi cha kwanza, lakini ni kama vile unamjaribu, ni kama huna uhakika na kile alichokupa.
Ndio. Unataka umjaribu kama atatufaa au hatatufaa.
Sasa kidogo imekuwa ni changamoto wakati maingizo yamekuwa mengi katikati ya msimu. Wakati huo huo pia ukichunguza kiundani, kuna watu ambao walikuwa wanahusika katika namna moja ama nyingine kutafutia matokeo Simba Sports Club, lakini hapa katikati siku za tumeona wamekuwa sio sehemu ya kikosi, kwa wanatengeneza.
Simba Sports. Sawa.
Lakini samahani, nimalizie kitu kimoja. Kitu kingine imekuwa ni Simba nadhani ni wamekuwa na fatiki. Kikosi cha Simba kimekuwa kile kile kwa muda mrefu, kile kile kwa muda mrefu. Kwa hiyo wachezaji fatiki, lakini it's obvious dunia nzima huwezi kuwa pale juu kwa miaka yote mfululizo. Kuna wakati utapisha nafasi waje wengine, ili na wewe ujipange, utengeneze mazingira ya kushinda zaidi.
Lazima wengine wachukue. Ujipange upya. Kwa ni hali ya kawaida kwa Simba walifikia kwenye kilele, sasa wamedrop, inabidi tena waanze upya kwenda tena juu.
Possibly.
Yes, sawa.
Aha, ni kwamba timu ya Tanzania Prisons haijawahi kwa muda mrefu sana imekuwa ni timu pekee sio tu kwa jeshi la magereza, bali ni moja kati ya timu ambayo inapeperusha vizuri sana bendera za majeshi. Utakumbuka.
Tanzania Prison ina miaka si chini ya 10 sasa haijawahi kucheza madaraja ya chini, tofauti na wenzetu wa Jeshi la Wananchi, JKT na polisi. Kwa tumekuwa ni watu pekee ambao hata wenzetu kuna wakati wanakuja kujifunza kupitia sisi. Utaona msimu huu katika miaka hivi karibuni umekuwa ni msimu bora sana kwa Prison, kwa sababu tumeweza kufanya msimu mzima mechi zote za ligi kuu, na kwa mara ya kwanza katika kipindi hiki tumeweza kufikia hatua ambayo tumemaliza ligi bila kuomba dua, kwamba hatujaomba dua kwamba tutegemee matokeo ya mtu.
Hamjaomba Mungu.
Tumecheza mechi zetu, tulichokipata kwa mechi zetu tunamshukuru Mungu tumeweza kufikisha pale. Tumemaliza ligi, tunabakiza mechi tatu mbili za mwisho, hatuna hatihati ya kucheza playoff, na kuna wakati ilifika tukawa tunaitamani Top 4.
Top 4.
To which ingekuwa nafasi nzuri kwetu, pengine labda hata huyo mmoja ambaye unazungumzia sasa tungeweza kumkosa pale.
Sawa. Sawa, nataka nikukumbushe kitu. Wakati wa Tanzania Prisons ikimpasua Simba pale Jamhuri Morogoro, Samson Mbangula Koplo akimwadhibu Simba Sports, nyie kama watu wenye taasisi na timu yenu mlikuwa katika hali gani? Maana mimi najua, unajua Simba sio kwamba eti hakuna mainspector ambao wanaipenda Simba.
Yeah.
Ilikuwa mlikuwa mna hali gani?
Kimsingi linapokuja suala la Tanzania Prison, askari magereza ndio timu mama. Ukiwa na ya kwako yatabaki kwenye moyo wako.
Lakini tunaangalia pale.
Tunaangalia pale. Kwa hiyo kwa wakati ule tulikuwa ni watu wenye furaha. Kama uliweza kupita maeneo ya Jamhuri, mita chache kutoka Jamhuri, uwanja wa Jamhuri inamaanisha kuna makao makuu ya ofisi ya magereza mkoa wa Morogoro. Sasa siku ile ya ushindi kutokea pale Jamhuri tulikuwa tunashamsha sana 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 mpaka tunafika kwenye makao makuu ya magereza mkoa wa Morogoro.
Palizizima.
Kiukweli hakukuwa kuna mtu ambaye unaweza kudhani kwamba kuna mtu ana vinasaba vya Simba ama Yanga.
vya Simba
Kwa hiyo ile inabaki ni kuwa ndani ya mtu binafsi, lakini inapokuja swala Tanzania Prison tunaibeba magongoni, mgongoni, labda sasa ije Prison na Tanzania na Taifa Stars hapo Taifa Stars Tusubiri kwa sababu ya uzalendo, lakini Taifa Stars na timu yoyote hata ingekuwa Madrid, ingekuwa nani Tanzania Prison inakaa.
Ndio unasema Prison tusubiri kwanza.